Harmonize anaharibu na anazidi kuharibu zaidi. Imagine Harmonize saizi amebaki ni msanii wa kuimba stendi, si umeelewa? Anaimba stendi. Imagine Harmonize anaenda kuimba stendi, hata watu ile na ni free ile, hata watu umati hakuna. Ukishaona msanii anafikia stage ya kwenda kuimba stendi ya mabasi, alafu hata watu wanakosa, ujue huyo msanii value yake inazidi kushuka, kwa sababu unapoimba public ambapo hakuna kiingilio, tunategemea uwe na full house, tunategemea ufunge njia, ufunge barabara zote, lakini kama umeangalia waliokuwepo wanahesabika. Anaimba hakuna makofi, hakuna mapongezi, hakuna pongezi yoyote. Harmonize anazidi kushuka, Harmonize anazidi kuporomoka. Na mimi hili nishawahi kulisema, ukiangalia grafu ya Harmonize ni kama inashuka badala ya kupanda. Unaona pale stand huwezi kumpeleka hata D Voice. Juzi tumeona tour ya D Voice, ameenda sijui Geita, Kahama, sijui Iringa, sijui Dodoma, sijui wapi, na tunaona anafanya show sehemu ambazo ni maalum kwa ajili ya kufanya show. Huwezi msanii mkubwa A-list kama Harmonize unaenda kuimba stendi, haiwezekani. Ni kujishushia wewe heshima na kushusha brand yako. Mimi sisemi kwa ubaya, nasema kwa ushauri tu. Leo hii huwezi kumchukua Davido ukampeleka pale stendi akaperform. Leo hii huwezi kumchukua Wizkid ukamwambia njoo perform hapa stendi. Sasa so leo hii huwezi kumchukua Davido ukamwambia njoo uimbe stendi hapa. Huwezi kumchukua Wizkid ukamwambia njoo uimbe stendi hapa. Kumchukua Davido na Burna Boy na Wizkid unaenda mbali sana. Nenda pale WCB kamchukue Zuchu mwambie njoo uimbe stendi. Hawezi kukubali. Nenda kwa Rayvanny mwambie Rayvanny njoo uimbe stendi hapa. Hawezi kukubali. Mtu anaimba kwenye matamasha makubwa India huko. Mtu anaimba kwenye matamasha makubwa Paris, mtu kama Rayvanny.
Na hiyo saa nyingine inawezekana hata umlipe shilingi ngapi anaweza akaikataa hela yako.
Sio kwamba Rayvanny anavyoimba katika matamasha hayo ya Paris, Ufaransa huko India, kwamba hapati haya matamasha ya kuimba stendi. Sio kwamba hayapati. Anayapata, lakini Rayvanny anaona hii sio value yangu mimi. Kwa sababu unajua kuna show unaziangalia, ndio unapata hela, lakini image yako unaitengenezaje? Brand yako umeilinda kwa ile show unayoifanya? Kuna show ukizifanya unaharibu brand yako, unaharibu pia na image yako. Ile show ya Harmonize huwezi kutengeneza brand kwa show kama ile. Huwezi kutengeneza image yako au kulinda image yako kwa show kama ile. Na mapromota wanaangalia hizi show za Harmonize. Do you think promoter anaweza kuandaa kiingilio cha milioni 2, 50,000, 100,000 kwa ajili ya Harmonize, alafu anaangalia show ya stand ya Harmonize akatengeneza kiingilio cha namna hiyo? Kwa sababu haya mapromota wanaangalia pia na wewe value yako, wanaangalia show zako unazozifanya, na wao wanakurate kulingana na zile show unazozifanya. Ukiwa unafanya show za stand, manake utaishia kufanya show za stand kwa sababu ile ndio level yako. Ukiwa unafanya show kama za Rayvanny, Paris, Ufaransa, India, Dubai, sijui wapi, manake umesha set standard yako. Ndio maana leo hii huwezi nimekutolea mfano hai, huwezi kumleta Davido, Burna Boy, Wizkid, hata Rema, wale wakina Ruger tu huwezi kuwaleta wakafanya show pale. Tafsiri ni nini? Ndio maana leo unajua kuna watu hawawezi kuelewa hiki kitu tunachokizungumza. Ndio maana leo Davido, Wizkid, Burna Boy ni wasanii wa Nigeria, wanaishi Nigeria, maisha yao yako Nigeria. Umeshawahi kuona show zao za hivyo za stand? Do you think Davido, Wizkid, Burna Boy hawapati show za stand? Hata makampuni labda unaweza kukuta ni makubwa, yanamlipa pesa nyingi, aenda akaperform stand, lakini kwa nini huoni show zao? Ni kwa sababu wao wameshajivalue katika show kubwa, katika standard fulani. Hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu atakuwa ameshusha thamani yake.
Unaonekana stendi Lagos leo alafu kesho kutwa unaenda Paris.
Kesho kutwa unaenda Paris, haiwezekani. Mapromota lazima watakucancel. Na ndio maana unaona huwezi kumuona Harmonize katika show kubwa, huwezi kumuona zile worldwide show, Harmonize huwezi kumuona, sio? Unaelewa? Ametutangazia global tour. Hivi global tour ndo inaanza stand? Global tour Harmonize unaifanya stand and you call it global tour? How? Yani Harmonize inabidi atuelezee, atufafanulie, atuambie global tour stand kivipi? Mwenge.
Global tour Mwenge, how? Kivipi?
Au global ya Tanzania hii kwamba akitoka hapa anaenda Mtwara.
Hakuna global ya Tanzania my friend, hakuna. Kwa hiyo hivi vitu tunaviongelea kama masiara, lakini vinaleta athari katika muziki wa Harmonize. Mimi nampenda sana Harmonize na mimi I'm a big fan of Harmonize, mkubwa, lakini nachukizwa na ndio maana naongea, kwa sababu mimi naiona value ya Harmonize, naiona level ya Harmonize, namuona wapi Harmonize alipo, huku alipo Harmonize siko. Na hivi vitu vinasababishwa pia sometimes management. Kuna management ukiwa nayo itakusimamia vizuri, itakwambia hii show ina pesa nyingi, lakini kwa image yako na brand yako hizi show zitakuharibia hata kama unapata pesa nyingi. Kwa hiyo kama msanii sometimes unapata show nyingi, unapata baadhi ya show. Kama msanii sometimes unapata endorsement, lakini unaangalia hii show ndio unapata pesa nyingi, lakini je, inalinda image yangu, inalinda brand yangu, inaharibu biashara yangu au inatengeneza biashara yangu? Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa kuviangalia. Diamond anapoweka kiingilio chake cha chini ni shilingi 50,000, kiingilio cha juu milioni 3, milioni 2, 100,000, anatengeneza brand yake. Sio kwamba Diamond hawezi kufanya kiingilio cha shilingi 20,000, 10,000, anaweza, lakini you have to set your standard. Nadhani hiyo ni changamoto ya Harmonize. Twende tuachane na Diamond, tuachane. Umeona show juzi ya Alikiba, show yake ilikuwa ni kubwa Mwanza, show kubwa, sio? Umeelewa? Ile ni standard ya Alikiba, show kubwa. Leo hii huwezi kumwita Alikiba stand akaperform pale stand, umeelewa? Na Alikiba hawezi kukubali kwa sababu tayari atakuwa ameshusha brand yake. Tunatakiwa kumuona Alikiba Simba Day, tunatakiwa kumuona Harmonize Yanga Day. Zile ni public show, lakini ni show zenye hadhi, kwa sababu hata kina Burna Boy tumewaona wakiperform UEFA Champions League kiwanjani. Hizo ni standard ambazo msanii akifanya value yake, thamani yake haishuki kwenye viwanja vya mpira. Lakini ukienda kuperform stand, unashusha thamani yako, unashusha brand yako.
Mr. Pimbi, hapo hapo kwenye miaka kadhaa nyuma kama mitatu minne, Harmonize kuna muda alionekana kabisa kwamba sasa huko kwenye global anaondoka na kuna namna anaenda kuwa pengine mpinzani wa Diamond. Tunazungumza kwa kipindi mpaka alivyoachia Single Again ikawa wimbo wa dunia na nini, watu walimuona Harmonize ambaye pengine sasa anaenda kututambulisha Tanzania vizuri duniani, lakini baada ya pale Harmonize tena inaonekana kama maji na mafuta yakaanza kujitenga. Unahisi Harmonize anakosea wapi au alikosea wapi kwenye ile safari yake kuanza kupata mianya ya duniani, lakini ikaishia pale pale alipo?
Kwanza tunatakiwa kujua hiki kinachoendelea, Harmonize amewakosea sana mashabiki zake. Nitakwambia kwa nini, na afu nitakuja kujibu swali lako wapi ambapo Harmonize amekosea. Kila mtu aliamini Harmonize ndio mtu ambaye anakwenda kumtoa Diamond pale kileleni. Kila mtu, hata mimi niliamini.
Watu waliamini Harmonize ndo mshindani kabisa.
Mimi nakwambia wallahi wa bilahi, watu waliamini Harmonize ndio mshindani wa Diamond, na sio mshindani tu, watu waliamini Harmonize ndio anayekwenda kumtoa Diamond. Yaani ule ubigi wa Diamond tuliamini unakwenda kufutwa na Harmonize, na tuliamini hivyo. Wengi wameshindwa kuufuta. Tulimpa imani hiyo Harmonize, na Watanzania wana East Africa, wana Afrika walimpa hiyo imani Harmonize, lakini Harmonize alivyofika njiani amewadisappoint mashabiki zake. Sehemu ya kwanza ambapo Harmonize aliwadisappoint mashabiki zake bila yeye kujua ni pale ambapo alionyesha shobo kwa Diamond. Watu wanielewe, ni pale ambapo Harmonize alipoanza kuonyesha shobo kwa Diamond. Hatukatai, sisi tunapenda amani, we need peace, tunapenda kuona wasanii wetu wakipatana, lakini not in that way ambayo Harmonize alionyesha, kwa sababu Harmonize alionyesha kabisa kwamba yeye anamshobokea Diamond, alafu akija huku kwa mashabiki anatuonyesha yeye hamshobokei Diamond. Akikutana na Diamond unamuona kabisa hapa anayemshobokea mwenzie ni Harmonize, na unaona kabisa wakati Harmonize anamshobokea Diamond, Diamond ni mtu ambaye hana habari na Harmonize, yuko busy. Tuliona wote hiyo issue ya Mwanza, Harmonize ndo aliyemfuata Diamond. Tuliona wakati wamekaribishwa kwenye iftari nadhani Ikulu, Harmonize ndo alionyesha shobo kumshobokea Diamond. Diamond hajawahi kuonyesha shobo kwa Harmonize.
Hivi ni vitu ambavyo mashabiki wa Harmonize walianza kumshusha Harmonize, walianza kuwa wanyonge kwa sababu ya Harmonize alichokifanya. Kitu kingine ambacho Harmonize alikifanya ambacho ni makosa makubwa sana ni Harmonize alianza kutoka kwenye muziki wa kimataifa akaanza kubaki kwenye mziki wa loko. Mara ya mwisho kumuona Harmonize akiwa busy na mziki wa kimataifa, mara ya mwisho ni Single Again. Baada ya hapo tukaanza kumuona Harmonize ana drop. At least baadaye kidogo tulimuona kama anafanya na Bob Shmurda, baadaye Mary Berry. Nowadays ukimwangalia Harmonize huoni vision, huoni focus ya msanii kuwa na matamanio ya kufanya mziki wa kimataifa. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu nowadays hatuoni pilika pilika za Harmonize kimataifa. Hatuoni tour, hatuoni project, hatuoni mikakati, hatuoni picha, hatuoni video, hatuoni chochote cha Harmonize. Miaka mingapi imepita hatujamuona Harmonize anafanya show ya kimataifa. Don't tell me kufanya show Uganda ile ambayo amejipeleka akamuomba yule dada mpaka yule dada akamdhalilisha. Unajua hivi ndo vitu ambavyo vinamshusha Harmonize. Yule dada ameongea public kwamba Harmonize aliomba kuja kuperform. Tena Harmonize anasema mimi nakuja kuperform bure, sitaki single even a coin. Sasa wale wenzetu ni kama Wamarekani, wako simple. Kwa hiyo kusema vile vitu kwenye show wanaona ni kawaida, lakini kwa msanii wetu sisi hapa East Africa, ukija kusema amefanya show bure, tayari umemharibia brand yake, umemshusha. Kwa hiyo yule dada alimharibia Harmonize bila Harmonize kujua. And mind you that Harmonize alimind yule dada, isipokuwa tu alishindwa kutake action. Harmonize alitamani kumnyamazisha yule dada anyamanze. Sasa hivi ni vitu ambavyo vimezidi kumkandamiza Harmonize, kwa sababu hatuoni show kwa Harmonize. Tukiona show kwa Harmonize tunaona kajipeleka kwa huyo dada Spice. Tulimuona Harmonize amejipeleka Kenya kwa Burna Boy, kama unakumbuka. Burna Boy hakupay attention kwa Harmonize, badala yake tuliona Burna Boy anapay attention kwa yule msanii wa Kenya Bien. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kumshusha Harmonize. Huwezi kumwona Diamond anajipeleka sehemu bila kujiheshimisha. Huwezi. Inawezekana Diamond, sisemi kwamba hajipeleki, inawezekana Diamond anajipeleka, lakini Diamond anatengeneza mazingira ya kuheshimika. Diamond anatengeneza mazingira ya yeye kuwa na value katika show ambayo labda inawezekana amejipeleka. Harmonize hafanyi hivyo. So ukiangalia Harmonize ni kama amepiga hatua nyingi sana kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.